Karibu sana mfuatiliaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya maoni yako mbalimbali kuhusiana na masuala mazima kimichezo pamoja na burudani. Mshambuliaji wa Kaizer Chiefs Mzambia Lazarus Kambole amefunguka kuwa hajui chochote juu ya kutakiwa na Yanga, lakini amesisitiza kwa upande wake atakuwa tayari ikiwa utaratibu utafuatwa kwa kuwa bado yeye ni mchezaji wa Kaizer Chiefs. Hii si mara ya kwanza kwa mshambuliaji huyo kuhusishwa na Yanga, ambapo mwaka 2019 akiwa na Zesco United ya Zambia ilibaki kidogo ajiunge na timu hiyo kabla ya Kaizer Chiefs kuwazidi Yanga, ambapo amejiunga nayo kwa mkataba wa miaka 3 tu ndani ya Kaizer Chiefs. Kwa sasa inaelezwa mshambuliaji huyo amekuwa kwenye wakati mgumu kutokana na kukosa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo akiwa amecheza mechi 11 za Ligi Kuu ya Afrika Kusini, kati ya hizo akiwa ameanza nambari 4 huku 7 akitokea benchi, hali iliyopelekea kutaka kutolewa kwa mkopo katika vilabu vingine. Akizungumza na Extra Online TV, Kambole ameweza kusema kuwa kiukweli kwa upande wangu sijaongea na kiongozi wa timu yoyote kutoka huko Tanzania au kuzungumza na uongozi wa timu zaidi ya kubaki kuwa kama tetesi, kwa sababu sijui na hakuna ambaye amenifuata, inakuwa ngumu kuweza kujua cha kusema kuhusiana na swala zima la usajili katika klabu yoyote ya Afrika. Sina shida nao ikiwa watafuata utaratibu ambao unajulikana, kwa sababu bado ni mchezaji wa timu nyingine, lakini kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni kuona wao watafuata utaratibu kwa kiasi gani kutokana na mkataba ambao bado nipo nao hapa kwa sasa ndani ya Kaizer Chiefs. Yalikuwa ni maneno ya Kambole ambapo aliweza kuzungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na hizi tetesi za yeye kusajiliwa katika klabu ya Yanga huku Afrika au huku Tanzania, ambapo ameweza kusema hajazungumza na kiongozi yoyote, sio wa Kaizer Chiefs, sio wa Yanga, kuhusiana na usajili wake katika klabu nyingine ambayo ukiacha Kaizer Chiefs. Lakini nikukumbushe aliwahi kuwa mchezaji wa Zesco United ya Zambia. Baada ya hapo akaenda kucheza au akasajiliwa katika timu ya Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini sasa hivi tetesi ndo hizo zinasemekana kwamba Mzambia huyo anatarajia kuja kuchezea katika klabu ya Yanga, japo yeye ameweza kusema hajazungumza na yoyote yule kwa ajili ya kufanyiwa au kwa ajili ya kusaini mkataba na timu nyingine. Tuandikie maoni yako hapo, sisi tutapita nayo ndani ya Extra Online TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tunakuomba ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.